Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatullahi wasalamuhu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu wapendwa, Allah subhanahu wa ta'ala amehalalisha kufanya biashara na ameharamisha riba. Wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba. Allah amehalalisha biashara na ameharamisha riba. Leo kwa dakika chache nataka kuzungumzia insha Allah moja katika masala ambayo watu wengi yanawatatiza. Kuna ndugu yetu mmoja alituuliza hivi karibuni swali kwamba yeye je, kuchukua mtu mkopo wa chombo, kuchukua mkopo huo mahala, lakini pale anapochukua mkopo huo wa chombo kuna sharti. Ukitaka uuziwe pale pale cash, bei ya pale pale, basi ni bei nyingine, na ukitaka bei ya kwamba ulipe kidogo kidogo ni bei nyingine. Yani mathalan, ukitaka bei ya papo hapo ni milioni 2 mfano, ukitaka bei ya kwamba ulipe kidogo kidogo ni milioni 2,300,000 kwa mfano. Sasa je, hii kuchukua kitu alafu kwa unalipa kidogo kidogo, kwa bei ya kulipa kidogo kidogo, yani kwa bei ya muda, ikawa ni nyingine imeongezeka, ile kile kilichoongezeka sio riba? Labda nitoe mfano mwingine. Mfano mwingine, kuna biashara hivi kati huku kwetu iliingia ya kina mama wanauziana vitenge au kanga, vijora kwa bei ya papo hapo, anakuambia ni shilingi 15,000 mathalan. Ukitaka kwa bei ulipe baada ya mwezi mmoja, anakuambia ni 17,000. Sasa hivi vipi? Si riba? Kwanza kabla ya kulijibu swali hili, ni nini riba tuelewe. Riba manake ni ziada. Ziada gani? Ziada katika kitu ambacho ni sawa, mnabadilishana vitu sawa, ambavyo vina hadhi, thamani sawa, kila kitu sawa, lakini kimoja upande mmoja ukazidisha kile kitu, ukatakiwa uzidishe na upande mwingine. Yani kwa mfano mimi na mtu mwingine tunabadilishana mchele, mimi nampa mchele na yeye ananipa mchele, lakini mchele wetu sote ni basmati. Yeye anatoa basmati, mimi natoa basmati, kila kitu sawa, thamani, kiwango, kilo, kila kitu umefanana, kila kitu. Sasa mimi nikatoa kilo 5, yeye akatoa kilo 4, akanipa kilo 4, tumebadilishana hivyo. Na mara nyingi mabadilishano kama haya yanasukumwa na vitu. Yani kama vipi? Mfano mimi naweza nikaenda kwa mtu na shida, nigaie mchele, niazime mchele, nitakurejeshea baada ya mchele wako. Ananiambia nakupa mchele kilo 4, lakini wewe utakuja kurejeshea kilo 5, kilo moja ya kukopesha. Haya. Sasa hiyo ni riba. Kwa sababu kile kile kitu ambacho umekichukua unatakiwa ukirejeshe kile kile. Mfano pia katika pesa, ukienda kukopa 20,000 ukirejesha pia urejeshe ile 20,000. Asije akakwambia ukurejesha urejeshe 21,000, hiyo iliongezeka hapo ni riba. Ama ukiamua mwenyewe kumzawadia, nashukuru kwa kunikopesha katika wakati mgumu na kugaia na hii, ile itakuwa ni zawadi. Lakini yeye hakikutaka kwamba kurejesha rejesha na ziada, hiyo ni riba. Kwa riba ni ima mnabadilishana vitu sawa sawa, lakini chengine kinazidi chengine thamani, yani mmoja anakizidisha. Mfano, nitoe mfano ili tufahamiane katika hili zaidi. Kuna tabia siku hizi ya madereva wale makonda wananunua change. Kuna watu wanauza change kabisa, anapanga shilingi 100 100 9. Kwa hiyo konda analeta 1000, yeye anatoa 100 zile 9. Hakamilishi ikawa 1000 kwa sababu eti amemsaidia change. Hii biashara haikubaliki, ni riba. Kwa sababu gani? Kwa sababu hizi za change, hii ya noti, lakini ni thamani sawa. Zile pesa thamani yake ni sawa sawa. Kwa kitu ambacho kina thamani sawa, kinalingana katika thamani, huwezi ukatoa wewe kikubwa, huyo akatoa kidogo. Ni lazima katoa 1000 ya noti na wewe umpelekee 1000 za change.
Ndo mfano huu wa kwanza, kwa maana vitu vinalingana thamani, lazima ukitoa hiki ukimpa mwenzako na mwenzio akupe kiwango kile kile, labda vyo havilingani thamani. Mfano mchele kwa mtama, mtu anaweza anipe mchele kilo 3 ndakupa mtama kilo 5, sawa, kwa sababu ni vitu tofauti, lakini kitu aina moja thamani sawa, lazima mkibadilishana mbadilishane kwa kiwango sawa sawa. Huyu mwingine akitoa kikubwa inakuwa ni riba. Au umekopa, ukirejesha lazima urejeshe kiwango kile kile ulichokopa, ukizidisha ni riba. Sasa kwenye kesi hii sasa kwamba mimi nimenunua kitu kwa bei hapa hapa ni kiasi fulani, kwa bei nyingine ni kiasi chengine, kwa bei ya muda ni kiasi fulani. Hii bei hii au mauziano haya yanaitwa bai'u taqsit. Bai'u taqsit, wapo wenye ilmu wachache ambao wameifananisha na riba, lakini kiukweli bai'u taqsit sio riba, haingii katika riba na haifanani na riba. Kwa nini haifanani na riba? Kwa sababu hapa wewe unanunua bidhaa kwa bei ya sasa ni bei fulani, bei ya muda fulani bado inakuwa ndo vile vile mmeuziana, ila mmepatana tu kwamba ukitaka kwa bei hii ya mpaka urejeshe siku fulani hiyo pesa, basi itakuwa kwa bei yake ni bei fulani. Hapa haingii riba kwa sababu wewe unanunua ile bidhaa na mmekubaliana tu kwamba bei ya mpaka urejeshe siku fulani, hiyo bei pesa uilete siku fulani, yani baada ya mwezi mmoja ndio ulete pesa, bei yake kitakuwa kitu ni kitu fulani. Mmeshakubaliana kabisa, mkubaliane kabisa hapo. Na ukitaka sasa hivi ni bei yake fulani. Hapa mmeuziana tu nyie, hakuna riba. Sura ya riba ndio hiyo tulioitaja. Kwa hiyo hapa hakuna riba, hapa kuna kulipa tu mtu, au mtu anamwambia, anakwambia nilipe kidogo kidogo kwa bei ya kidogo kidogo, kunilipa kidogo kidogo itakuwa ni bei fulani, na bei ya sasa hivi itakuwa ni bei fulani, zinatofautiana. Hii sio riba, bali hii mmekubaliana, mmeuziana kwa bei ambayo mmekubaliana. Bas, wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.